Mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, jiji la Kisumu hii leo liliamkia fujo na maandamano pale wananchi wenye ghadhabu walipoandamana hadi katika kituo cha polisi wakikashifu kukithiri kwa visa vya ujambazi mjini humo.
Polisi walikabiliana na vijana walioziba barabara kuu ambao walitawanywa kwa kutumia gesi ya kutoa machozi.
Kufikia sasa watu watatu wanaripotiwa kupoteza maisha yao tangu maandamano hayo kuzuka, ambayo yamesababishwa na kuuawa kwa mwanasiasa mmoja ambaye pia ni mfanyi biashara ambaye alipigwa risasi wakati akielekea benki.
Ni makabiliano makali baina ya polisi na wenyeji wa jiji la Kisumu. Ikiwa siku ya pili tangu amani ikosekane katika jiji hili, wenyeji wangali wanataka ukweli kubainika juu ya chanzo cha kifo cha marehemu Shem Kwega, mfanyabiashara na mwanasiasa aliyeuawa jana saa 4 asubuhi kwa kupigwa risasi 6, yeye pamoja na mkewe Bi Rose Onyango, ambaye pia hali yake si nzuri katika hospitali ya Aga Khan Kisumu. Hii leo vijana waliandamana hadi katika kituo cha polisi cha Central wakimtaka mkuu wa polisi mkoani Nyanza Joseph Ole Tito kuhakikishia usalama baada ya msururu wa vifo vinavyotokana na ujambazi mchana wa usiku.
These were purely robbers because they were immediately after they had gotten the money, they told him toka kwa gari, and they jumped into his car, and this is how they escaped.
Maandamano yao yalipoelekea katika kituo cha polisi cha Kondele, mambo yakabadilika. Polisi waliwasambaratisha kwa gesi za kutoa machozi. Yakawa makabiliano yaliyosababisha vifo vya watu watatu ambao wanaripotiwa yamkini walifariki kwa kukosa hewa safi walipojificha ndani ya kontena moja. Vijana wengine watatu walipata majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya Russia, nao polisi watatu pia wakijeruhiwa kwenye purukushani hizo. Kifo cha Shem Kwega ndicho cha hivi punde kabisa. Kisa chake kinafuata visa vingine vya kutia hofu. Daktari Joseph Odhiambo ambaye alikuwa mtafiti katika kituo cha utafiti wa maradhi CDC aliuawa mchana peupe saa 9 alasiri na vijana walioliteka gari lake na kumbeba hadi kwake walikomtoa uhai. Siku hiyo hiyo mwanamume mmoja aliuawa katika eneo la Kibuye. Usalama umezorota hapa Kisumu na sasa wananchi wanaishi kwa hofu, ikidaiwa kuwa kundi hatari la vijana barubaru limeamua kuwahangaisha raia, ndiposa polisi wanakumbana na maandamano yaliyoshuhudiwa hapa hivi leo. Frank Otieno, KTN Leo.